2 minutes, 2 minutes.
Move the ball, move the ball. 3, 4, 5, 6. Yeah, wake up. Move the ball, move the ball, move the ball. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 1. One more. Give captain whoever you give must mark. One more player. Hey, let's play. Let's play. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Clear pass. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Out. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3.
Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, ukishuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo unashuhudia kikiwa kinafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa fainali wa pili na ni wa mwisho, ambapo kesho kombe litakuwepo hapa uwanjani. Niko hapa kupatia taarifa hizi kama ambavyo tulikwisha kuzungumza siku nyingine. Basi haya ni mazoezi yao ya mwisho kama ambavyo unashuhudia nyota wa Simba Sports Club full kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, huku ukishuhudia kama ambavyo alivyofunguka meneja, wamesafiri na kikosi cha wachezaji 26. Naam, hiki hapa kama unavyoshuhudia, nikianza na nyota mmoja mmoja, tunamuona Elie Mpanzu Kibi Sawala yuko hapa, lakini pia tunamuona Che Malone Fondoh naye yuko hapa, lakini pia tunamshuhudia Abdulrazak Hamza yuko Kapombe Mzamiru Yassin naye amejiunga na kikosi hiki, beki ya maana kabisa Karabu Chamo, Shabalala Zimbwe captain naye yuko hapa, Ladack Chasambi naye yuko hapa, Awesu Awesu, Valentino Mashaka, Valentino Nouma, Mavambo, Ateba Mbida, yes, Yusuf Kagoma, Mutale Budo yuko hapa, Kibu Dennis Kib D mkandaji, Fabrice Luamba Ngoma kiungo wa maana kabisa, yes, Mkwala striker refu kuliko goli, namna hii. Hao ndio nyota wa Wekundu wa Msimbazi Simba na wengine wengi, kina Kelvin Kijili namna hii wako hapa, mazoezi yakiendelea hapa kama ambavyo unashuhudia. Lakini pia benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Fadlu Davids, kocha msaidizi Selemani Matola, lakini pia kocha magolikipa, kocha wa viungo, lakini ambaye yupo wa fitness, kwa maana hiyo yuko pale akiendelea kuwaweka sawa. Janchaz Yawa yuko hapa, Edwin Balua, Nouma naye yuko hapa. Fulu kikosi, fulu mkoko, wana Simba wakihitaji mechi hii wameonekana hivyo kwa siku zote ambazo tulikuwepo hapa tukiripoti michezo, na wao wamefunguka kwamba wachezaji wana ari na nguvu mpya kabisa kuelekea mashindano haya. Wao wanakwenda kuanza mechi upya mbali ya magoli ambayo wanaongozwa mpaka sasa na RS Berkane. Yes, namna hii kama unavyoshuhudia kikosi fulu hiki hapa, na huu ni uwanja ama dimba la New Amaan Complex, mtazamo wake kama ambavyo unashuhudia likiwa limependeza kweli kweli tayari kwa mchezo huu. Yes, namna hii